Nilitaka kufanya wimbo na Dogo Paten akanizingua, nikafanya na Dogo Sajenti. Ni maneno ya mwanadada Yammy ambaye ameweza kufunguka mambo mengi baada ya kuweza kutambulisha EP yake inayojulikana kwa jina la After All. Katika maelezo ambayo alikuwa anatoa pamoja na chombo kimoja cha habari hapa Tanzania, alidai kwamba kwenye EP yangu mpya ya After All kuna wimbo nilikuwa nimepanga kufanya na Dogo Paten, yeye na uongozi wake wakanizingua, ndio nikaamua kumtafuta Dogo Sajenti. Aliweza kuzungumza mwanadada huyo, ambapo Yammy ameweza kutambulisha EP yake ya kwanza toka alivyotoka kwenye record label ya The African Princess inayomilikiwa na msanii Nandy, na ndipo ambapo ameweza kufunguka mambo mengi, huku akieleza magumu ambayo aliweza kupitia msongo wa mawazo na vile ambavyo ameweza kupata baada ya kuweza kuwa kwenye lebo hiyo na kile ambacho itakiwa aweze kukitoa kwa Nandy baada ya kuondoka kwenye lebo hiyo. Kwa mjibu wa Yammy, anadai kwamba ukiachana na hivyo vyote, yeye hajawahi kupata pesa yoyote akiwa kwenye lebo hiyo, ikiwa kwenye digital platform zote hakuwahi kupata chochote, lakini aliingia na msongo wa mawazo baada ya mwanadada Nandy kumwambia aweze kutoa takribani shilingi milioni 100 wakati hata theluthi ya hiyo pesa hajawahi hata kuishika katika maisha yake, huku akigundua kwamba aliyekuwa anazikata hizo pesa kwenye digital platform alikuwa ni yule msambazaji wa kazi zake almaarufu kama distributors, ambaye aliyekuwa anasambaza kazi zake, hivyo na kumfanya asipate kitu chochote. Kwa mjibu wa Nandy, anadai kwamba wakati anafikiria kutengeneza hiyo EP, basi kuna wimbo ambao alifikiria aweze kumshirikisha Dogo Paten, lakini uongozi wake ukaweza kumzuia na yeye akaamua kuachana naye, na ndipo ambapo akaweza kumtafuta Dogo Sajenti, na ndipo ambapo ukatoka huo wimbo, na mpaka sasa wimbo upo kwenye EP. Aliweza kuzungumza msanii Yammy.